Tumebaini kuadimika kwa saruji kwa takribani siku 10 sasa katika maeneo mbalimbali ya viwanda na hata katika vituo vya kusambaza, hali iliyoleta kadhia kubwa miongoni mwa wafanyabiashara na jamii kwa jumla. Katika kulifuatilia hili, Azam News imetembelea maeneo mbalimbali ya uuzwaji wa saruji hapa jijini Dar es Salaam, ambapo tumebaini bei ya saruji imepanda kutoka shilingi 13,000 hadi 18,000 hadi 20,000 kulingana na maeneo mteja anaponunulia. Mwandishi wetu Estabela Malisa anatuarifu zaidi.
Akizungumza na Azam News, Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage amebainisha sababu za kuadimika kwa saruji nchini, ikiwemo ni hitilafu iliyojitokeza kwenye kinu cha kutengenezea bidhaa hiyo cha kiwanda cha saruji cha Simba kilichopo mkoani Tanga na baadhi ya changamoto za vitendea kazi ya viwanda ya saruji ya Dangote kilichopo mkoani Mtwara.
Dangote mtambo wake mwaka jana na mwanzo mwaka huu walipata matatizo ya mota yao inayoendesha mtambo wa kutengeneza klinka. Baada ya mota kuharibika, Dangote akatoka kwenye soko. Amehangaika kutengeneza huo mtambo, serikali imemsimamia, tumemshauri mpaka amekuja kurudi mwezi wa 5 wa 6. Sasa kutokuwepo kwenye soko kwa miezi yote hii kukapelekea soko liwe na demandi kubwa. Yaani kinachozalishwa na hao wengine ambao walishazoea soko kubwa, ugavi mkubwa na bei nzuri ya Dangote, wakawa wanakimbilia kile kinachopatikana.
Baada ya uwepo wa taarifa za kupotea kwa saruji katika maeneo mbalimbali ya nchi ya Tanzania, leo basi tumefanya ziara katika maduka mbalimbali na kuweza kuona hali hiyo,
Upatikanaji wa sementi ni shida kwa kweli. Hali sio nzuri, bei iko juu, bei ni 15,000 mpaka 20,000 na upatikanaji wake haipatikani.
lakini vile vile na tukaanza sasa kupita katika baadhi ya viwanda ili kuangalia ni kulikoni hali hiyo imejitokeza ya kuweza kutokea kwa upotevu huo wa saruji, ambapo tumefika katika kiwanda hiki cha Kameli Mbagala hapa jijini Dar es Salaam, na ambacho kwa mujibu wa maelezo waliotupa ni kwamba kwa sasa wamesitisha uzalishaji kutokana na matengenezo yanayoendelea na stoku ambao waliokuwa nayo haipo. Na kuhusiana na swala bei, wao walikuwa wanauza shilingi 11,500. Ni katika kiwanda cha saruji cha Twiga kilichopo Wazo Hili hapa jijini Dar es Salaam, ambapo uzalishaji umeanza baada ya matengenezo makubwa yaliyokuwa yakifanyika hapa, na sasa kuwataka wananchi kwamba kuwajulisha hali ya upatikanaji wa saruji utarejea katika hali yake ya kawaida, na uhaba ambao ulikuwa ukionekana katika maeneo mbalimbali utakwenda kuisha.
The last 5 weeks we have been in maintenance on the major parts of our
Wiki 5 zilizopita tulikuwa na matengenezo makubwa katika mitambo yetu ya uzalishaji na sasa tumerejea katika uzalishaji huo.
that returned, as well as mills.
Kama unavyojua, uzalishaji wa saruji si kama kuoka mikate, ni kazi yenye changamoto nyingi.
Now we are back in As you know, production of cement has nothing to do with baking cookies, so it is a little bit more complicated, and after a maintenance period of than 1 month, come back at a normal speed So this is why today we are not yet capacity of 6,500 tons per day.
Na baada ya matengenezo makubwa katika kipindi kisichozidi mwezi mmoja tutarejea katika uzalishaji wa kawaida. Na ndio maana sasa hatujawa katika uzalishaji kamili wa tani 6,500 kwa siku, lakini siku chache zijazo tutakuwa katika kiwango hicho. Tumeshaona na tumegundua kuwepo kwa ongezeko kubwa la bei.
Give us a few more days going up in a very, let's say, crazy way.
Walaji na wananchi kwa ujumla wameumia kutokana na hili jambo ambalo tulitaki na hatukulipanga.
The consumers that the local, because we were only producing 25% of our normal capacity during 6 days.
Hali inayosikitisha. Tunawahakikishia walaji kwamba hali hii itarejea katika hali ya kawaida siku chache zijazo pindi uzalishaji utakaporejea katika hali hiyo.
And this lack of production has immediately led to what we see level within a few days when there will be again sufficient cement in the market.
Kutokana na kadhia hiyo ya kuadimika kwa saruji nchini, leo jioni watendaji wa Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, Shirika la Viwango nchini TBS na Sumatra wamekutana na wazalishaji pamoja na wasafirishaji wa saruji na wachakataji wa makaa ya mawe ili kulipatia ufumbuzi tatizo hilo. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.